Mambo vipi, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Leo nazungumza na Rashid Mohamed. Huyu ni muasisi wa program ambayo inaitwa ELIMU na MAISHA. Inahusu nini na kwa nini pengine iko hapa? Hivyo ni vitu ambavyo atatueleza leo hapa. Rashid, habari yako bwana?
Nzuri.
Unatokea Zanzibar kwa mujibu wa maelezo ambayo umenipa.
Naam.
Zanzibar ni nyumbani kabisa.
Yeah.
Okay. Ukiwa kama muasisi, kwanza tuanzie hapa. Programu hii ya ELIMU na MAISHA inahusu nini na kwa nini pengine uliamua kuianzisha?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwanza ni kushukuru kwa kunipatia fursa hii ya kujumuika na nyie usiku wa leo. Tunapozungumzia programu ya ELIMU na MAISHA ni mkakati maalum unaojikita katika kuwasaidia wanafunzi hususan wa form 6 na form 4 mbinu na maarifa za kukabiliana na mitihani yao ya taifa, ikiwa lengo ni kufanya vizuri kwa shule ambazo hazifanyi vizuri, lakini pia kuwasaidia kwa namna gani wawe wanajamii bora baada ya kumaliza masomo yao na kulitumikia taifa bila kuangalia itikadi yoyote, lakini hata kupambana na changamoto ambazo zinaweza kuwapelekea wao kuingia kwenye makundi hatarishi, kwa mfano wizi, madawa ya kulevya na mengineo.
Okay, na mnawasaidiaje? Mnawapa elimu ama hizi mbinu mnawafikishiaje?
Ni kuwapa elimu vitu gani wafanye, vipi waache, ili waweze kwenda sawa na jamii ambayo inatakiwa kwa sasa na jamii tulionayo.
Na elimu hii mnaitoaje? Kwa maana kwamba pengine mnawatembelea mashuleni ama kuna mifumo ambayo umeianzisha ya kuwafikia moja kwa moja?
Kwa sasa tunawafikia mashuleni direct kuzungumza na hawa walengwa.
Okay.
Yeah.
Na imeanzia Zanzibar, imekuja bara pia ama unaifanyaje hii?
Tuliasisi Zanzibar, lakini pia kila tunapopata muda tunafanya kwa baadhi ya mashule ya huku upande wa Tanzania bara.
Okay. Timu yako ina ukubwa kiasi gani? Nataka kuelewa kwa sababu kama muasisi na naona kazi yako kidogo ni kubwa, kuzunguka kwenye mashule yote sio jambo rahisi kidogo.
Yeah. Kwa sasa naweza kusema tuko watu wawili tu, kwa sababu hili ni jambo la kujitoa zaidi, na mara nyingi vijana unapoambia kujiingiza katika jambo la jamii kama hili kwa kujitoa hutegemea kupata something. Sasa unapomwambia mtu aje kujitoa tu kujitolea, hawezi kuamini na kuingia bure bure. Kwa hiyo kwa sasa tuko wawili, lakini lengo baadaye taasisi ikisimama ni kupata na vijana wengine.
Okay.
Yeah.
Na umeanzisha muda gani tangu hii program imeanza?
Imeanza 2016.
Okay.
Yeah.
Na so far shule ngapi ambazo tayari umekwishazifikia?
Zinafika nadhani shule kwa Tanzania bara 10, lakini kwa Zanzibar ni zaidi ya 20 mpaka 30 ambazo tumezifikia kwa miaka tofauti.
Okay. Kwa hiyo mnazunguka mikoa yote kwa gharama zenu wenyewe.
Yeah, lakini kwa sasa ni mkoa wa Dar es Salaam tu kwa Tanzania bara ambao tumeufikia. Kwa Zanzibar ni Pemba na Unguja.
Okay.
Kama tulivyosema ni jambo la kujitoa, kwa hiyo linahitaji more preparation, cost na vitu vingine vingine. Kwa hiyo ukiangalia hakuna support, maana yake unaweza kuzifikia shule chache kulingana na ule uhitaji wa jamii ya sasa tulionao.
Na mkifika ni kwamba mnaomba nafasi kwa wenye shule za kutoa hiyo elimu ama nataka kuelewa utaratibu wote mkifika kwenye mashule mnachokifanya ili kuwapa elimu wanafunzi.
Kwa baadhi ya shule tunatakiwa kuandika barua kwa mwalimu mkuu wa shule. Kwa baadhi ya maeneo unatakiwa upate idhini kwa afisa elimu, na hiyo pia nayo imekuwa ni changamoto sana. Tuje tukizungumzia changamoto kuzifikia zile shule kwa maana ya idhini ya kuzipata shule zenyewe. Kwa hiyo unapopata kuandika barua, unapojibiwa na mapema, maana yake unapanga sasa muda wa kwenda kuonana na vijana wenyewe ama wahusika wenyewe.
Okay.
Yeah.
Na mwitikio umekuwaje?
Kwa vijana kusema kweli, alhamdulillah ni mzuri, na kwa shule zote ambazo tumezipitia wamefanya vizuri, na wao wanatuaidhi kuzifikia shule nyingi zaidi, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa mno, kwa sababu vijana wetu wana changamoto nyingi ambazo wakati mwingine wanafeli kuzifikisha kwa walimu wao na kupata ufafanuzi. Kwa hiyo wanapokwenda vijana wa rika lao wanafunguka vitu vingi na tunaweza kuwasaidia mengi zaidi. Kwa hiyo mwitikio kwa upande wa wanafunzi ni nzuri, lakini mwitikio wa jamii ndio si nzuri, kwa sababu hili ni jambo la jamii, lazima upate support ya jamii ili uweze kulifanya vizuri zaidi.
Okay. Na unajua kuanzisha kitu lazima kidogo kuna kitu ambacho kili-inspire nyuma kufanya kile unachokifanya.
Naam.
Ni maisha ambayo umeyashuhudia ama ni baadhi ya vitu ambavyo umevipitia mwenyewe, either kifamilia, ngazi tofauti tofauti ambavyo tunasema katika makuzi, vilikusukuma kuja na hii program ya ELIMU na MAISHA?
Nafikiria swali lako linajilenga zaidi kwenye sababu. Sababu ni nyingi. La kwanza ni uzalendo, kwa sababu unapotaka kufanya kitu cha jamii lazima utangulize uzalendo mbele. Kwa uzalendo ndio ulionilenga kujitoa kwa ajili ya kuisaidia jamii ama vijana.
Okay.
Lakini pili ni athari za utandawazi. Kumekuwa na wimbi ama ombe kubwa la utandawazi ambalo linawaathiri kwa namna kubwa vijana. Kwa tunapokwenda kwenye mashule at least tunawaamsha na kuwasaidia kwamba haya utandawazi yapo, lakini utumieni utandawazi huu kwa kutafuta yale ambayo yana umuhimu kwenu ili kuweza kuwafikisha katika maisha ya baadaye. Lakini pia ni kusupport serikali zote mbili, serikali ya Zanzibar SMZ na SMT, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah, kila mtu ana nafasi yake na kila mmoja anatakiwa atumie nafasi yake kwa ajili ya kuisaidia jamii. Yep.
Nje na hiki unachokifanya Rashid, una taaluma gani?
By professional ni business, nina degree ya procurement and supply management. Kwa hiyo hii ni kama karama ambayo Mwenyezi Mungu anipa, kwa hiyo nikahisi kwa nini siitumie kuwasaidia vijana na wanaohitaji.
Okay. Mtu mwingine akikutazama hapa anaweza kujiuliza inakuwaje watu wawili mnazunguka kwenye shule hizo ambazo umezitaja, hata kama ni kujitolea, unawezaje kwenda, budget mnapata wapi?
Na ndio maana sasa tunatafuta njia kama hizi kwa ajili ya kulitoa hili jambo ili wale wanaoguswa na elimu, wadau mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kutusupport, zikiwa taasisi, NGOs, wizara na wadau mbalimbali wa elimu, ili tuweze kuwafikia vijana wengi zaidi, kwa sababu hili jambo si la Rashid peke yake.
Yeah.
Ni jambo la jamii. Kwa hiyo mimi naweza kulifikisha pengine kwa shule 10 za mkoa wa Dar es Salaam, lakini nikipata mtu mwingine wa kunipush, maana yake naweza nikalipeleka katika maeneo mengi zaidi na tukawasaidia wengi zaidi. Kwa hiyo moja ya njia ya kulisaidia hili ni mchango kama huu ambao mmetupa nyinyi leo kuweza kuzungumza hapa, ili wanaoguswa kama ni wizara, wadau na kila mtu anayeguswa na elimu tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuwasaidia wengi zaidi.
Okay, na so far kuna watu ambao wameanza kuwashika mikono ama bado mnaenda wenyewe?
Kwa sasa hapana. Kiukweli mwamko wa jamii umekuwa mgumu mno, na kwa upande mkubwa nadhani ni watu ambao wanajitokeza kukatisha tamaa kwamba hili huwezi kulifanya peke yako hili, lakini unakuta unaguswa na vijana, unaguswa na jamii, kwa hiyo unaona wacha niende nifanye kwa uwezo wangu. One days watatokezea watu wanaoguswa na hili, tutaweza kulifanya kwa mapana zaidi.
Okay. Na katika shule ambazo mmetembelea, changamoto gani ambazo mbali na haya mnayolenga kuwapa wanafunzi ama vijana, nyinyi binafsi mmezigundua zinawakabili sana, aidha wanafunzi ama vijana huko waliko?
La kwanza la wanafunzi, jambo kubwa ambalo nadhani linawakabili hususan age zao ni suala zima la mapenzi.
Okay.
Imekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Wanafunzi wamekuwa mapenzi wameweka mbele kuliko kujijengea future na mustakabali wa maisha yao ya baadaye. Lakini jingine kubwa, wengi wanalalamika, wanasema lugha kwa wao inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo sasa kupitia programu ya elimu na maisha tunawasukuma na kuwasaidia vitu gani wafanye ili viweze kuwasaidia na wafanye vizuri zaidi. Lakini jingine ambalo pia linawakumba wanafunzi ni ushirikiano wao wenyewe binafsi, kwa sababu wanapokosa ushirikiano wao wenyewe hawawezi kufanya vizuri, na ndio maana pia hilo tunaligusia kwa namna kubwa katika kuzungumza nao. Lakini jingine nidhamu, wanafunzi wanapokosa nidhamu pia inakuwa ni changamoto ambayo inaweza kumpeleka yeye kutokufanya vizuri zaidi. Lakini pia ni kujitoa. Bado unamkuta mwanafunzi anasoma lakini ana vitu vingine ambavyo kajitwisa kwenye kichwa chake ambavyo inampelekea yeye kutokufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hayo na mengineyo ndio ambayo tumeyagundua na ambayo yanawafanya wanafunzi wasifanye vizuri kwa asilimia kubwa.
Okay, na ufundishaji wake ama kukutana ni kwamba mnazungumza semina, lakini baada ya hapo mnapata nafasi ya kuwasikiliza zaidi.
Yeah.
Okay.
Ni swala zuri ambalo umeniuliza. Tukisha kupresent kile ambacho tunakusudia kuwafikishia wanafunzi, mwishoni kabisa tunawapa nafasi na wao kufunguka, kuuliza juu ya vitu mbalimbali ambavyo vinawakwaza, pengine mathalan mimi sikuvigusia, lakini wao kupitia uwepo wa programu ya elimu na maisha wanaweza wakafunguka, tukavifafanua kwa pamoja wakiwepo na walimu wao, alafu mwisho tunavyoweza kuvijibu pale kwa ufasaha tukavitolea ufafanuzi, na vile ambavyo pengine hatukuvijibu kwa ufasaha zaidi walimu wao wakavichukua hizo challenge na kuweza kuzifanyia kazi zaidi.
Okay. Na so far mnaonaje impact ya hiki ambacho mnakifanya tangu mmeanza?
Kwa shule ambazo tumezipitia impact nimeiona. Kwa mfano nitakupa mfano, nimeenda shule moja iko Pemba, sitaki kuitaja ni shule gani wala mkoa gani, lakini shule hiyo ilianzishwa form 4 mwaka 2005. Kutoka 2005 mpaka 2016 ilikuwa haijawahi kupasisha wanafunzi kuanzia 10 kuingia form 5. Kwa mara ya mwanzo 2016 ilipasisha wanafunzi 11 na kuendelea. Mwisho nadhani walikuwa wanaishia 5, 6. Kwa hiyo hiyo ni impact kubwa. Lakini nitakupa mfano mwingine, 2019 nimeenda shule za Zanzibar mbili form 6, moja iko Pemba, moja iko Unguja. Wanafunzi wote wamefanikiwa kuingia vyuo vikuu na sasa hizi wanajiandaa kuingia mwaka kumalizia mwaka wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndo impact ambazo naziona, na hao hao sasa ndo wanaotu insist sisi kulifanya hili kwa upana zaidi na kuwasaidia wengi zaidi.
Target yenu ni kufika wapi? Kwa sababu umeshanieleza kuna baadhi ya shule ambazo mmezifikia tangu mmeanza. Target yenu ni nini?
Target kwanza ni kuhakikisha tunaifikia Tanzania nzima, lakini hatuwezi kufikia huko kama hatuna support ya jamii na wizara husika na wadau husika.
Yeah.
Lakini pia ni kuwa na taasisi ama organization kubwa ambayo itatoa hii service kwa Tanzania nzima, lakini ikiwezekana hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia jingine ni kutoa hata fursa za ajira, kwa sababu ikiwa mnafanya hichi kitu as a team na mkasimamisha taasisi, maana yake utatoa fursa kwa vijana wengine na itakuwa ni nafasi pia ya ajira. Kwa hiyo hata kile kilio cha ajira kupitia programu ya elimu na maisha tunaweza tukawasaidia wengine.
Na sasa hivi kwa kijana ambaye anakutazama maybe anataka kujitolea kufanya hiki ambacho, amini kushirikiana na nyinyi kupitia program hii, utaratibu ukoje?
Tunamkaribisha kwa mikono miwili, tutatoa namba zetu za mawasiliano, tunaweza kucontact akaja, ili mradi tu na yeye tuone kwamba ana kitu kipya cha kuongezea, kwa sababu tunataka kuona tunatoa vipya kila siku.
Yeah.
Yeah.
Na kwa mwingine ambaye pengine anataka kusupport ama kuwasaidieni kwenye hii program yenu, ni vitu gani haswa ambavyo kwanza mnavihitaji na utaratibu wanafikishaje hiyo misaada yao kwenu nyinyi?
La kwanza kwa mtu ambaye anataka kujoin kwa maana ya kufanya hili jambo na sisi, at least kwanza kiupande wa elimu angalau awe na degree moja.
Okay.
Yeah.
Kwa yule ambaye anataka kujoin kwa kuweza kulifanya hili, kutusupport na kupita maeneo yale ambayo tunataka kuyafikia. Lakini kwa upande ambao anataka kutoa hiyo misaada, tutatoa mawasiliano kama tulivyosema, alafu tutaweza kuwasiliana naye tuone yeye anaweza kutusaidia kwa namna gani ama kwa njia gani katika kuona hili tunalifikisha wapi na kuwasaidia wengi zaidi.
Na zitaje tu namba kwa sababu ni muda wenyewe sahihi.
Nambari ya simu ni 0676 33 24 91, 0676 33 24 91. Lakini pia kwa upande wa Instagram tunapatikana kwa akaunti hiyo hiyo ya ELIMU na MAISHA. ELIMU na MAISHA.
Okay.
Yeah.
Future ya ELIMU na MAISHA unaionaje ama unatamani iwaje?
Kama nilivyosema, natamani kuona future ya kwanza ya ELIMU na MAISHA ni kuona kwamba zile zero tunazipunguza kwa asilimia kubwa sana. Na ikiwezekana tunaziondoa kabisa.
Okay.
Ili baadaye tupambane na 4 3, division 4, division 3. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ambayo sisi tunataka kuiona katika jamii yetu hii ya Tanzania ni kuondoa zile 4. Hatutaki kuona mtu anamaliza form 4 au form 6 alafu anaulizwa cheti anasema mimi sikubahatika. Hili mimi linaniumiza kichwa sana. Si kwa upande wa Tanzania bara, si kwa upande wa Zanzibar. Ingawa tunaambiwa Zanzibar mara nyingi ndo hatufanyi vizuri. Kwa hiyo kote tunataka kuona hizi zero zinaondoka. Nadhani hiyo itakuwa ya kwanza. Tukifikia hiyo stage sasa tutajua tunalipeleka mbele zaidi kwa njia ipi zaidi.
Najua hili ni swali sahihi sana kwako kwa experience ambayo umekuwa nayo katika shule ambazo umetembelea Zanzibar na bara. Tofauti gani ambayo unaiona kimaisha zaidi, kwa maana ya kwamba mfumo wa maisha ya wanafunzi ama vijana wa Kizanzibari na wa Tanzania bara?
Kikweli sijaona tofauti kubwa. Labda unaweza kusema tofauti ni zile za kimazingira.
Okay.
Lakini kwa upande wa tofauti hasa sijaziona. Hata labda ukitaka kujaribu kuniuliza kwamba kwa nini pengine wanafunzi wa Zanzibar hawafanyi vizuri ama mara nyingi kwa shule za mwisho wao wanakuwa wanaongoza au zinakuwemo. Kiukweli ni swala ambalo nadhani ni kubwa zaidi, linahitaji tafiti, linahitaji wataalamu, linahitaji timu kamili ya kukaa ikaweza kuchunguza wakakupatieni majibu yaliyo sahihi zaidi. Lakini ninachokiona mimi wanafunzi wanajituma, wanasoma vya kutosha, walimu wazuri wapo, majengo yapo ya kutosha na instrument zipo za kutosha na jitihada kila siku zinachukuliwa.
Okay.
Sasa tukitaka kutupata yale majibu ya ndani kabisa, inabidi lazima wizara iunde tume sasa ya wataalamu kuweza kukaa na kuchambua kwa undani zaidi. Lakini mimi nafanya Tanzania bara na Zanzibar.
Okay.
Naona mambo ndo yale yale. Maswali ninaulizwa ndo yale yale, lugha, mapenzi na kote ninayaona. Sasa sijajua tatizo hasa ni nini, lakini tukipata labda tume sasa itakayoundwa ya kuweza kuchunguza hili, pengine wao watakuja sawa na result nzuri zaidi.
Vijana mapenzi yanawaelemea sana.
Yeah. Hiyo ni shida kwa wanafunzi.
Okay. Sawa, Bwana Rashid, tukiwa tunaelekea mwishoni, chochote kile ambacho pengine utapenda kuzungumza na watu, labda sijakuuliza na ungependa kuambia watu kuhusu ELIMU na MAISHA, lakini pia wewe mwenyewe binafsi.
Mimi ninachotaka kwanza, jamii wakitokezea watu wenye kufanya jambo kama hili wasiwabeze, wawashike na mikono na washirikiane. Namkuta mtu akitoa nyimbo leo tu, lakini jamii nzima inashirikiana naye inamsaidia. Kwa hiyo tunatakiwa tujue hata wale wanaotoa nyimbo wanaanzia huku kwa kuandaliwa. Huyo anayetunga nyimbo kama hakupewa huo msingi wa elimu, maana mwisho wa siku hawezi kutunga nyimbo.
Okay.
Huyo alikuwa ni msanii, mwisho wa siku hataweza kusaini zile contract na mambo mengine kama hakupatiwa elimu. Kwa lazima tushirikiane, tusiwabeze watu wa aina hii, tuwape support ili mambo kama haya yafike mbali, tuwe na jamii yenye elimu, kwa sababu tunapojenga jamii yenye elimu maana tuweza kufanya mambo mingi ya kimaendeleo zaidi. Ile Tanzania ya viwanda inayozungumziwa, uchumi wa kati na mengineyo, hawa wataalamu wanaandaliwa kuanzia level ya shule. Kwa hiyo ninachotaka jamii, wadau, taasisi tofauti, wasanii na kila mmoja ambaye anaguswa kwa namna yake, tuweze kusapotiana kuweza kuwasaidia vijana, kwa sababu vijana ndio taifa la kesho na wana uhitaji mkubwa mno, hususan hawa vijana wa sasa ambao wanaendana na hii kasi ya utandawazi.
Okay.
Kwa hiyo at least tunapoandaa vitu kama hivi tukapita mashuleni kwa ajili ya kuwasaidia, tutaweza kuwafikisha mbali. Lakini kwa upande wa serikali pia ningeomba itusapoti kwa namna yake kuweza kulifikisha hili mbali zaidi, na ikiwezekana pia kuwe hata na pengine vyombo maalum ambavyo vitarekodi hizi program na kuweza kuzitoa kwa jamii kuweza kuwafikia mbali, kwa sababu mimi nafanya program hii ni zaidi ya miaka 6, lakini program ambazo zimerekodiwa ni chache. Kwa hiyo inawezekana mimi nikafanya shule chache, lakini tukiwa na program ambazo zimerekodiwa na tukaziweka kwenye mitandao ya kijamii, tunaweza tukawasaidia wengi zaidi bila mimi kuwafikia kwenye shule.
Okay.
Lakini vile vile hata pia nashauri kwa serikali tungeanzisha pengine vipindi maalum kwenye television zetu za taifa, zikawa zinatoa vitu kama hivi. Au hata ikiwezekana kukawa na channel maalum ambayo inadili na masuala ya elimu tu. Tunaona iko ile sinema zetu ambayo iko maalum kwa ajili ya kuboresha masuala ya wasanii kwenye masuala ya kazi zao za filamu. Kwa hiyo pia kwenye elimu tunaweza tukaanzisha channel ambayo itakuwa inatoa labda pengine tahakiki za vitabu, masuala ya kazi za vitendo hususan masomo ya science. Tukawa tunashirikisha wadau mbalimbali wa elimu, walimu, wanafunzi wale bora waliofanya vizuri. Hii itaweza kutusaidia kwa asilimia kubwa kwa vijana kuweza kufanya vizuri zaidi.
Okay. Okay. Sawa, bwana anaitwa Rashid Mohamed kama alivyokueleza, uki Tamani kusupport hiki ambacho wanakifanya. Ni jambo positive sana ambalo linalenga kuwasaidia vijana, mimi na wewe, au sio? Na njia nzuri ya kusupport kile anachokifanya ni kama ambavyo amekueleza, changia chochote ama namna yote ile ambayo utaona unaweza kuwafikia na kuwanyanyua kidogo kwa hapo walipoanzia na kuwasogeza mbele, kuwapa nguvu zaidi. Basi mawasiliano yake kama ulivyoyasikia, tafutane, mtafute huko, mwasiliane na uone pengine unaweza kufanya kitu gani, kwa sababu sio kila mtu pengine anaweza kuingia field kufanya anachokifanya, ila unaweza kuifanya kwa njia nyingine ya kusupport ili yeye aweze kufanya, au sio bwana? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Rashid Mohamed. Rashid, mimi nakutakia kila la heri, naamini unachokifanya ni kitu positive sana na kitafanikiwa zaidi, kwa sababu sisi ndio hivyo tushawafikishia nao wadau, nao wanakuona sasa hivi hapa.
Asante sana.
Nadhani pengine watakuwa na mengi ya kusema na wewe kupitia nambari yako ya simu.
Asante sana.
Asante sana kutazama. Mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.